Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. In case you are new here, my name is REBECCAH KAMAU and this is my YouTube channel. So kama huja subscribe, it's the highest time you subscribe down below and hit that notification bell so that anytime I upload, you'll be notified on time. And don't forget to like this video, leave a comment, tell me what you think about today's video. And I'm so happy to have you. I'm so glad to have you. You are an amazing people to me. Yes. Back to the hottest tea that is currently trending kwa mtandao. And yes, welcome, welcome, feel at home, feel at where you are supposed to be. Yes. Kuna hii kesi, a fan from Oga Obinna and Dem wa Facebook commented on a certain video, akasema ati we Oga Obinna, ati umekuwa ukitumia huyu dem, that is Dem wa Facebook, ati ndo upate views. Mwingine akasema ati kutoka mwanzo kufanya videos na yeye, that was last year 2024, kutoka mwanzo kufanya videos na Dem wa Facebook, ati views zako zimeongezeka, sijui yo nini nini, as you know those type of comments. Kuna mtu tu anakuaga tu hapo, hata mi mwenyewe nikipost kuna mwenye tu ata nini ata type positive na mwingine ata type negative side of the video. Na kuna mtu tu anachukiaga mtu tu bure, yani kuna ile tu haupendi mtu na sijui mbona mtu unaudhishwa na kitu yenye haikuhusu. Mimi personally I know Oga Obinna haezi kuwa akitumia huyu dem cause hata akipata magigs anamuintroducigi na anamuonyesha, pengine hata anamuita, anamwambia chafua hii kazi. And yes, mambo imekuwa tu mengi kwa mtandao na I know kila mtu anajua venye kunaendelea kwa mtandao. Fans wamekuwa waki comment vibaya kuwahusu. I don't know what is wrong with people because huyu dem kutoka waanze kufanya kazi na Oga Obinna amekuwa akiendelea each and every step, amekuwa akiendelea, na unajua as long as unakaa kwa ploti, as long as hauyuko kwako, hata ukiwa kwako si kuna zile tu bills zenye unasimamiliaga kwako. Yes, especially ukiwa kwa ploti, you have to pay rent, you have to buy food, you have to wear, you have to do one or two things, you have to pay electricity and so on and so forth. You have to do so shopping, sorry. And kuna vile tu unaonaga huyu mtu si kutumiwa anatumiwa cause they don't sleep in the same house. And yes, I don't think kuna venye mtu anaweza kuwa anakutumia na yet he is paying you for what you do. And si kusema ati anafanyaga hivyo bure, no. Ye mwenyewe hata kwa interviews zenye alishaifanya, you remember the interview she did with Mungai Eve? I know you remember that. Na kama hujaona utaenda tu kuangalia hapo kwa Mungai Eve. The interview ali-interview Dem wa Facebook na ye mwenyewe alielezea akasema hafanyagi hivyo bure, wanafanya tu kazi kama ile ingine. Ni kama venye unaweza kuwa umeajiriwa na mtu, boss wako si lazima akulipe pesa zako. At the end of the month you have to be paid. The same way applies kwa Dem wa Facebook. And Dem wa Facebook wamekuwa wakiwork na Oga Obinna.
I know automatically you know that. And venye wanafanya kazi, analipwa according to the job she do or she does, she get paid. Hakuna kitu yenye anafanya bure, and we all know that because hakuna venye utaweza kuwa ukitumiwa and yet you remember alinunuliwa gari, yes, na akapost ile gari yake ya red, akapost, and wazazi wake, si unajua kuna mjengo wanaendelea kuifanya kule kwa nini, kule kwao ushago, wanajengea wazazi wa Dem wa Facebook. That is courtesy of Oga Obinna and you all know. So fans, ni lazima tu wa comment, ni lazima tu wa comment. Hata ukifanya vizuri aje, hata ukifanya anything good for them, they don't see. Na sio wao tu, kuna watu tu wengi hata ukiwafanya mambo mazuri hawawezi ona. Unajua kama ni kutumika, Dem wa Facebook ye mwenyewe angetokea kwa mtandao, si ako na mtandao wake wa kijamii, na ako na YouTube channel yake, ako na Instagram, ako na TikTok, angekuwa ashasema pale kwa mtandao. And so far so good, so far sijaona anything bad. And yes, personally, kama hutaki kusupport mtu, hakuna venye utajilazimisha. Yes. Si kusema hata sisi wenye tunafanya hii kazi ati tunasapotiwa na kila mtu. No. No. Kila mtu kuna mwenye unapenda, kuna mwenye hupendi. It's upon you. Hiyo ni kitu yenye unafaa tu kujua. So kama huja subscribe, endelea kusubscribe, road to 10K subscribers, and like this video, leave a comment, tell me what you think about the video of today, and yes, vitu zitakuwa best. Bye bye.